Mwana Has_Billion, leo ni siku ambayo Harmonize ameshtua watu kidogo. Of course kuna baadhi ya watu ambao wameshangaa sana, lakini ndo hivyo, ameamua kutoa utaratibu wake, na huu utaratibu ni utaratibu ambao hauna budi kufuatwa. Alichokifanya kwa upande wake Mwana Has_Billion ni kwamba kwanza ameseti masharti ya mtu yeyote ambaye anamhitaji kufanya naye kazi nje ya mipaka ya Tanzania. Kama unapatikana Canada, kama unapatikana Marekani, kama unapatikana China, kama unapatikana Russia, unapomhitaji, sharti la kwanza ni kuhakikisha kwamba unamkatia tiketi mbili ambazo zinakuwa ni VIP, very special tickets, ambazo hizo ni lazima awe yeye pamoja na meneja wake, yeye pamoja na Kajala. Lakini pia ikumbukwe Kajala sio meneja tu, bali ni mrembo yule ambaye anampa furaha, mpenzi wa KondeBoy. Kwa hiyo popote anapotakiwa kwenda ni lazima akae na yeye. Na baadaye zitatakiwa pia tiketi nyingine 8 ambazo zitaambatana na hizo mbili za VIP. Hizo 8 ni kwa ajili ya watu wake, timu yake, wakiwemo watu wa bendi, lakini pia wakiwemo kameramani pamoja na watu wa ulinzi, yaani watu wa security. Mimi kazi yangu ni kuendelea kusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimepokea. Hiyo ni moja kati ya update ambazo nimezipokea na nalazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Una lipi la kuzungumza juu ya hili? Niambie kwa njia ya comment. Vipi?
Kwanza ndugu mtangazaji, ikumbuke kwamba hakuna muziki wa kidunia, yani hakuna muziki wa shetani wala muziki wa Mungu. Miziki yote unaoisikia ni miziki ya Mungu. Utofauti wao ni maneno tu. Utofauti wao pale ni maneno. Huyu anaimba gospel, lakini huyu pia yuko upande wa pili. Lakini tuje huu upande wa pili ambao wanasema kwamba wana muziki hawa wanaimba nyimbo za shetani. Hakuna wimbo wa shetani. Tuje turudi kwenye message, ujumbe. Ujumbe, tunaangalia message. Huu wimbo umebeba ujumbe gani? Zaidi hapo ni message. Kwa tutajua kwamba huu wimbo ni mzuri au ni mbaya kulingana na ujumbe alionao. Kuna mwingine anaweza kaimba pia gospel akawa na ujumbe ambao hauna maana yoyote, hauna maadili kwenye serikali ya Tanzania, au haumjengi mtu, haumtoe mtu kwenye sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Pia huo wimbo tunaweza kusema kwamba haujafanya chochote, lakini nyimbo zote ni za Mungu. Utofauti ni maneno.
Naomba mimi nifahamu kutoka kwako. Unasikiliza nyimbo hizi za kidunia?
Mimi nasikiliza nyimbo zote. Nasikiliza nyimbo zote za kidunia, nasikiliza zote.
Bongo tunasema unakula ngoma.
Unajua kwa nini nasikiliza? Wanasema tunakula ngoma. Okay. Unajua kwa nini nasikiliza nyimbo hizi? Kwanza mimi napenda kujifunza. Napenda kujifunza mambo mengi. Yesu mwenyewe, Yesu alikaa na makahaba. Unajua kwa nini? Siwezi mimi kumpelekea injili kahaba au mlevi au wale wanaojidunga sindano, wanaotumia madawa ya kulevya mpaka niwafikie. Na wafikiaje? Lazima niwe na roho ya upendo. Umeelewa? Lazima niwe na roho ya upendo. Na sisi sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi inabidi kama watumishi wa Mungu tuwe kioo cha jamii. Number 1, GeorDavie ni kioo cha jamii. Kumsifia tu Harmonize. Unajua iko hivi, kumsifia tu Harmonize. Harmonize nafikia alisikia hizo taarifa kwamba mtumishi wa Mungu GeorDavie amemsifia kanisani kulingana na wimbo aliouimba.
Na aliposti
Umeelewa? Kwa hiyo tukiendelea mbele unaweza ukashangaa Harmonize mbele ya safari akachange, akabadilika, akawa mcha Mungu.
akawa pastor.
Unajua mimi siwezi kusema akawa pastor au akawa mtu fulani. Inawezekana pia akawa pastor. Kwani Masanja alikuwa wapi? Masanja si pastor Masanja?
Na alikuwa mwimbaji mzuri.
Alikuwa tu mwimbaji mzuri. Lakini unajua ngoja nikwambie Mtanzania, hakuna wimbo wa kidunia, yani hakuna wimbo wa shetani wala wimbo wa Mungu. Turudi kwenye message. Kwa GeorDavie, nabii mkuu kutoka Arusha Kisongo, kumsifia Harmonize yuko sawa kabisa.
Mwana Has_Billion, miongoni mwa vitu ambavyo vimenivuruga, nadhani pia vimevuruga watu wengi sana na nimelazimika kumtafuta mchungaji, ni kitendo cha Harmonize kusifiwa kanisani na mtumishi anafahamika kwa jina la Pastor au Nabii GeorDavie kutokea Arusha. Nimelazimika kuongea na mtumishi pia wa Mungu hapa atufafanulie kidogo. Ni kweli ni vema mchungaji madhabahuni kumsifia mwanamuziki wa Bongo Flava ama hili tunaliweka vipi? Mwana Has_Billion, tuungane pamoja kumsikiliza mtumishi ambaye pia ni nabii.
Yes, kwanza kabisa ndugu mtangazaji, GeorDavie mimi namfahamu na naweza nikasema pia ni baba yangu.
Ni babangu kivipi? Joe Devi ni miongoni mwa watumishi ambao Mungu anawatumia sana. Joe Devi ni mtumishi wa Mungu ambaye amebeba siri za kimbingu. Joe Devi hata ukimuona kama una kansa, una uvimbe, hutembei, una shida yoyote, shida yoyote, lazima ikuachie. Lazima ikuachie. Kwa kitendo cha nabii mkuu kutoka Arusha Kisongo, kumsifia Harmonize mbele ya watu au mbele ya waumini kanisani, hajakosea.
Kanisani kabisa.
Hajakosea. Hajakosea kwa sababu gani? Unajua watu inabidi watofautishe, unajua hawatofautishi kwamba nyimbo anazoziimba Harmonize na wanazoziimba hawa watu wa gospel, utofauti wao ni maneno. Umeona? Sasa kitendo cha mtumishi wa Mungu Joe Devi kumsifia au kama kumpongeza Harmonize kwamba anaimba nyimbo nzuri, na mimi namuunga mkono Mheshimiwa Joe Devi kwamba yuko sawa na anafanya vizuri.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba mwanamuziki yoyote ambaye anafanya muziki wa bongo flava, hip hop, muziki wa reggae na vitu vingine ni watu wa shetani. Yaani ni watu ambao wanamtukuza shetani. Kwa hiyo watu wanaamini sana hivi. Ili tunaliweka vipi?
Kwanza ndugu mtangazaji, ikumbuke kwamba hakuna muziki wa kidunia, yani hakuna muziki wa shetani wala muziki wa Mungu. Miziki yote unaoisikia ni miziki ya Mungu. Utofauti wao ni maneno tu. Utofauti wao pale ni maneno. Huyu anaimba gospel, lakini huyu pia yuko upande wa pili. Lakini tuje huu upande wa pili ambao wanasema kwamba wanamuziki hawa wanaimba nyimbo za shetani. Hakuna wimbo wa shetani. Tuje turudi kwenye message, ujumbe. Ujumbe, tunaangalia message. Huu wimbo umebeba ujumbe gani? Zaidi hapo ni message. Kwa tutajua kwamba huu wimbo ni mzuri au ni mbaya kulingana na ujumbe alionao. Kuna mwingine anaweza kaimba pia gospel akawa na ujumbe ambao hauna maana yoyote, hauna maadili kwenye serikali ya Tanzania, au haumjengi mtu, haumtoe mtu kwenye sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Pia huo wimbo tunaweza tukasema kwamba haujafanya chochote, lakini nyimbo zote ni za Mungu, utofauti ni maneno.
Naomba mimi nifahamu kutoka kwako. Unasikiliza nyimbo hizi za kidunia?
Mimi nasikiliza nyimbo zote. Nasikiliza nyimbo zote za kidunia, nasikiliza zote.
Bongo tunasema unakula ngoma.
Unajua kwa nini nasikiliza? Wanasema tunakula ngoma. Okay. Unajua kwa nini nasikiliza nyimbo hizi? Kwanza mimi napenda kujifunza. Napenda kujifunza mambo mengi. Yesu mwenyewe, Yesu alikaa na makahaba. Unajua kwa nini? Siwezi mimi kumpelekea injili kahaba au mlevi au wale wanaojidunga sindano, wanaotumia madawa ya kulevya mpaka niwafikie. Na wafikiaje? Lazima niwe na roho ya upendo. Umeelewa? Lazima niwe na roho ya upendo. Na sisi sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi inabidi kama watumishi wa Mungu tuwe kioo cha jamii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.